Umezungumzia juu ya vyakula na mtindo wa maisha.
Mm.
Kusema ukweli hilo hata mimi kwa upande wangu nimejaribu pia kufuatilia hayo mambo, na kutokana na vile vipindi vyako vya YouTube nimejaribu kufuatilia kwamba nimeona hili tatizo la mfumo wa maisha kubadilika imekuwa
Mm.
Mm.
changamoto sana sana sana, kwa sababu ukiangalia aina ya upishi, unaitaga madoido ya upishi,
Mm. Ndio.
Mm.
imekuwa ni changamoto. Watu wengi wanapika vyakula kwa kutumia njia ya kukaanga, ambapo hapo zamani miaka 2005 kushuka chini kulikuwa hamna hivyo vitu.
Ndio.
Yes.
Moja, mbili, uvutaji wa sigara, shisha.
Mm.
Mm.
Yaani ni vitu ambavyo siku hizi kwa sababu vinapatikana kwa haraka, vinapatikana kwa bei rahisi, imekuwa changamoto. Yaani unakuta mdada tu ana ka stress kake, ameachwa tu na mwanaume mmoja, ngoja nikajipoze akili, anaenda kuvuta shisha, utamkuta yuko busy anavuta shisha.
Eh.
Au bangi
Mm.
Ehe, au bangi.
au sigara.
Eh.
Na hapo hapo pia hizi upatikanaji wa pombe.
Mm.
Pombe zimekuwa nyingi, viwanda ni vingi, hatukatai ni kwa ajili ya kuboresha uchumi wa taifa, hatukatai.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa ile availability yake kwa wepesi inapelekea mtu yani hata mpaka kuna siku nilikuwa asubuhi natoka nyumbani naelekea kwenye ibada, nimekuta mtoto wa miaka 15
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
ameshikilia chupa ya bia, yupo chakali.
Ndio.
Mhm.
Kwa kuwa ni nafuatilia vipindi vyako nikasema aise, yani yule dogo pale baada ya miaka 5 ana kisukari, yani pale anajishindilia kisukari pamoja na mvurugiko wa homoni.
Mm. Mhm.